Kwingineko, mtazamaji, ni kwa aliyekuwa meneja wa uwekezaji katika hazina ya malipo ya uzeeni NSSF Francis Zuriel Moturi ametozwa faini ya shilingi bilioni 2.4 au atumikia kifungo cha miaka 12 gerezani kwa makosa ya udanganyifu na kushindwa kulinda mali ya umma. Wafanyikazi wengine watatu wa hazina hiyo wametozwa faini ya shilingi milioni 803 au watumikie vifungo vya miaka 12 gerezani kila mmoja. Kampuni ya Discount Securities pia imeagizwa kulipa faini ya shilingi bilioni 4. Maafisa hao waliokuwa wakifanyia hazina ya NSSF walipatikana na hatia ya kuhusika kwenye sakata ya kupotea kwa shilingi bilioni 1.2 za hazina hiyo ya malipo ya watu waliostaafu na kuhukumiwa na hakimu Lawrence Mugambi. Alikuwa meneja wa uwekezaji Francis Zuriel Moturi anayesemekana kuwa na umri wa miaka 72 atalazimika kulipa faini ya shilingi bilioni 2.4, la sivyo atumikie kifungo cha miaka 12.
Although it is not evident or was not demonstrated that the first accused received quantifiable benefit, it was crystal clear that through his actions, NSSF lost a staggering 1,201,143,372 shillings and 40 cents. In this case, therefore, the first accused is liable to a fine of Kenya shillings 2,402,286,744 and 80 cents. In default, first accused shall serve 9 years imprisonment. Right of appeal 14 days.
Wenzake David Murungu Githaiga, Isaac Nyakundi Nyamongo na Wilfred Weru watalipa faini ya shilingi milioni 803 kila mmoja, la sivyo wafungwe gerezani kwa miaka 12 kila mmoja.
I further make orders as subject to section 64, subsection 1. None of the accused persons may be appointed or elected into public office for the next 10 years.
Kampuni ya Discount Securities Limited pia imeagizwa kulipa faini ya shilingi bilioni 4. Washtakiwa walipatikana na hatia ya makosa mbalimbali ikiwemo ulaghai, kukosa kuzingatia taratibu za ununuzi wa mali ya umma, utepetevu, kujipatia mali ya umma kwa njia ya udanganyifu na njama ya kulaghai serikali. Ombi la Moturi alidaiwa kuugua la kupelekwa hospitalini kupokea matibabu kabla ya hukumu kutolewa lilikataliwa na mahakama. Washtakiwa wana siku 14 kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo.